Kwa majina naitwa Prosper Zakaria Peter Miti, ni mtoto wa familia ambayo imepata majanga ya kuunguliwa na moto. Nikiwa nyumbani kwangu nilipata taarifa na majirani kwamba nyumba inawaka moto, na kimsingi hiyo nyumba anaishi baba mzazi na mama mzazi pamoja na mdogo wetu wa mwisho ambaye tumeweka pale kwa ajili ya uangalizi wa wazazi, na watoto watatu wa wadogo zangu ambao wanaosoma shule ya karibu hapa ndo wanaishi maeneo hayo. Lakini nilipofika eneo la tukio nilikuta moto ukiwa umeshapamba kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba nilikuta kikosi cha zimamoto na uokoaji walijitahidi kwa kadiri walivyoweza, licha kwamba hawakuwa na vitendea kazi especially gari, na inafahamika kwamba gari la zimamoto na uokoaji ni bovu. Kwa hiyo wao waliweza kufika na kuendelea kuzima kwa maji ambayo yalikuwepo kwenye tenki lililohifadhiwa na familia. Walikuwa wanachukua kwa kutumia ndoo na kumwagia huo moto. Walijitahidi kwa kadiri ya uwezo wao, lakini sehemu kubwa iliyoungua ni sebule, sehemu ya kulia chakula pamoja na chumba cha familia kwa maana cha baba na mama mzee Miti. Na wakati huo niliwauliza watoto waliokuwepo hapo asubuhi, walikuwa wanajiandaa kwenda shule, kwamba ndani yuko nani? Wanasema ndani, walinijibu kwamba ndani yuko babu, lakini bibi alikwenda kanisani asubuhi hiyo. Lakini kwa bahati mbaya mzee Miti tumempoteza, ameungua na moto. Basi kwa jitihada za kikosi cha zimamoto na uokoaji na majirani, hali kama ambayo ilikuwa imeonekana, walikuwa wanajitahidi sasa sio kuokoa bali kuzuia moto usiwe na madhara maeneo mengine. Ni nyumba ya vyumba vinane, sebule moja, dining moja, lakini chumba kilichoteketea ni kimoja cha wakuu wa nyumba pamoja na sebule na dining room.
Pengine mzee alikuwa pengine hawezi kutoka nje kwa tatizo lipi na alikuwa na umri gani?
Mzee ana umri wa zaidi ya miaka 70 na alikuwa na maradhi ya kiafya ambayo ilikuwa inampelekea kushindwa hata kutoka tu chumbani kwake kuja sebuleni ilikuwa ni shida. Ni lazima atembelee viti kwa ajili ya kufika hapo. Kwa hiyo kulingana na hali ya ajali ilivyotokea, ninaamini kupaniki na vinginevyo ilimpelekea uzito zaidi wa kushindwa kutoka pale. Kwa hiyo amekutwa akiwa kwenye kitanda chake kilichoteketea na alifia hapo.
Waandishi, kama mnavyoona, tumepata tukio la ajali ya moto leo asubuhi, na mpaka sasa taarifa tulizo nazo tumempoteza mtu mmoja, mzee wetu anaitwa Mzee Miti. Mzee anakadiriwa kuwa na miaka 80 plus, na inaelezwa kuwa alikuwa ni mtu mzima, lakini pia alikuwa ni mgonjwa, hivyo nadhani ndio sababu imeweza kusababisha ameshindwa kujiokoa na janga hili. Sisi kama serikali tunasikitika sana, lakini pia tunawashukuru sana wananchi wetu wa Morogoro. Kama mnavyoona ni wananchi ambao wana ushirikiano sana. Tatizo limetokea, wametoa taarifa kwa vyombo vyetu vya uokoaji na wameweza kufika kwenye eneo la tukio kuungana na familia na kuungana katika kuimarisha ulinzi katika eneo hili. Kama mnavyoona watu wote wako hapa, vikosi vya uokoaji vipo hapa, moto umefanikiwa kuzimwa. Tunashukuru pia vikosi vyetu vya uokoaji. Nyumba imeteketea na mtu tumempoteza, lakini tunashukuru Mungu wameweza kudhibiti moto, haujaweza kwenda katika nyumba zingine za jirani. Kama unavyoona eneo hili lilivyo, nyumba ziko so close. Kwa hiyo kama kusingekuwa na vikosi vyetu vya uokoaji tungeweza kupata madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo, lakini natoa pole sana kwa wananchi wangu wa Morogoro, lakini pia kwa familia ya Mzee Miti. Kama mnavyojua, mzazi wako ni mzazi wako, hata mzee kiasi gani unatamani umuone siku zote vile alivyo, akiwa hai kwako ni faraja. Kwa hiyo bado kwao ni pigo kwa familia, natoa pole sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.